DJ, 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 kata mziki. DJ, DJ tafadhali. Karibu, karibu Mheshimiwa Rais, karibu.
Haya, asante sana watu wa Emurua Dikirr, mjambo? Narok mjambo? Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Chamgei wamune ole nimekuja kuunganisha kwa sababu kuna barabara tulijenga kutoka huko Bomet ikakuja ikakwama Gorgor. Kuna barabara ingine tulijenga kutoka kule Kilgoris ikakuja kukwama Shartuka. Si namna hiyo? Na iko pengo hapo kati ya Oljobose mpaka kule chini. Sasa leo nimekuja na contractor atusaidie kukamilisha. Sasa barabara tutajenga ile inatoka Oljobose kwenda Abosi, kwenda Shartuka mpaka ifike Gorgor. Hiyo barabara inaunganisha kaunti ya Narok na kaunti ya Bomet. Hiyo barabara inaunganisha constituencies tatu hapa Emurua Dikirr, kule Kilgoris na vile vile Sotik, kwa sababu tunataka hiyo barabara itusaidie wananchi wa hapa waweze kufanya biashara, wananchi wa hapa waweze kusafiri kwa urahisi, na pia tusalishe uchumi, ndio Kenya iendelee mbele. Watu hapa tumekubaliana. Leo vile vile naenda kuanzisha barabara ya Sogoo kule chini.
Kuteremka Melelo huko mpaka Ololunga, iende Tendwet mpaka Saptet kule ng'ambo. Vile vile mimi naenda kuanzisha barabara ingine hapo Ngoswani. Si namna hiyo? Hiyo barabara pia inaenda mpaka Morijo. Hiyo barabara tunaenda kuanzisha. Alafu kuna ingine ya Neng'eti ya kule Narok North na barabara zingine pale nyuma. Tulisimamisha kidogo mambo ya barabara kwa sababu uchumi ilikuwa kona kona. Lakini sasa tumesimamisha uchumi sawa sawa, uchumi imedhibiti, na sasa tuko na pesa ya kukamilisha barabara za Kenya, kwa sababu ni ahadi yetu kwenu na ni ya muhimu kwa kuendesha uchumi wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo watu wa Narok, mimi nataka niwahakikishie katika mipango yetu yote tumehakikisha Narok County iko katikati ya hiyo mipango. Tumekubaliana jameni? Tulikubaliana pia na nyinyi ya kwamba tunataka tusomeshe watoto wetu wote, na tunataka tuhakikishe ya kwamba kuna waalimu wa kutosha. Hapo nyuma tulikuwa na waalimu wachache, tulikuwa na pengo kubwa, na ndio sababu niliweka pesa ya serikali, tumeajiri walimu 76,000. Mwaka huu tunaajiri tena walimu wengine 24,000, tujaze walimu 100,000. Tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wakienda shuleni wanapata walimu wa kuwafundisha, kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa kati ya mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini, wanakuwa sawa wakipata elimu. Ni kweli ama si kweli? Kawa kasbije koroni. Na ndio sababu hiyo vile vile nilisema ya kwamba tubadilishe funding model ya higher education, ile ambayo inatusaidia watoto wa kuja TVET na wale wa kwenda university. Pale nyuma watoto wote walikuwa wanahesabika ya kwamba wanajiweza, lakini kwa kweli kuna watoto wa kwenda university na TVET ambao wazazi wao hawajiwezi. Na ndio sababu hiyo tumebadilisha model, tuhakikishe ya kwamba inapatikana pesa ya serikali ya wale watoto wa kutoka jamii maskini, tuwalipie 90% scholarship, waende university, waende TVET, ndio watoto wote wakuwe sawa mbele ya katiba yetu na tupeleke Kenya mbele. Watu wa hapa Emurua Dikirr tunaelewana? Sikizeni, tulikubaliana pia vile vile na nyinyi, na niliwaambia ya kwamba tutabadilisha mfumo wa afya Kenya, kwa sababu mfumo wa afya tulikuwa nayo Kenya ya NHIF ilikuwa inashughulikia wale watu wenye wako na kazi na wale wako na uwezo, na tukasema afya sio starehe ya watu wanaoweza ambao wako na kazi ama wale wako na uwezo. Afya ni haki ya kila mwananchi wa Kenya, awe na uwezo asiwe na uwezo, awe maskini ama tajiri. Afya, katiba inatuamurisha ya kwamba health must be available to every citizen, na ndio sababu tumebadilisha ile mfumo ya NHIF. Sasa tumelete hii ya SHA ambayo haijalishi kama wewe ni unajiweza ama hujiwezi, kama uko na kazi ama huna kazi, utakuwa kwa bima ya afya ya serikali. Na tumesema katika hiyo bima, kazi yako wewe mwananchi ni kujiandikisha. Tutajua kama uko na uwezo utalipa kulingana na uwezo wako. Kama huna uwezo tutakulipia kama serikali. Ndio kila mwananchi aende hospitali atibiwe, aende nyumbani bila ya kuuza ng'ombe yake ama shamba yake ati kulipa gharama ya hospitali. Nyinyi watu wa Emurua Dikirr muko tayari kwa hiyo mpango ama muko tayari? Narok muko tayari ama muko tayari? Mumejisajili ama bado? Mumejisajili? Hebu nione wale watu ambao wamejiandikisha. Hey! Hapana, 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 hapana. Ko register man? Kabisa? Hapana. Nguko ngala huko kana ndio. Mumejiandikisha? Pengine niliuliza swali, sikuuliza vizuri. Wacha niulize tena. Wale wamejiandikisha kwa SHA. Hebu nione kwa mkono. Ala! Ai, mko chonjo sana. Mko mbele sana. Pongezi. Sawa sawa. Wale ambao hawajaandikisha, hebu nione kwa mkono. Nyinyi sasa mnangojea nani? Mnangojea Yesu arudi? Ananoge ningo. Sawa sawa. Sikia wewe. Nilikuwa nauliza mahali ingine, mtu akasema ati sijajiandikisha kwa sababu sina pesa. Nani alikuambia ya kujiandikisha inahitaji pesa?
Wewe unajiandikisha, sisi ndio tutajua. Tukiangalia mambo yako tunajua wewe unaweza kulipa shilingi 20, huyo mwingine anaweza kulipa shilingi 100, ule mwingine anaweza kulipa shilingi 500, huyu hawezi kulipa chochote, sisi tutamlipia. Si namna hiyo? Na mimi nimefurahi sana kwamba mmejiandikisha. Nyinyi mko chonjo mbaya sana, nimefurahi. Yaani nguo osomani barwet kotom keyat komi bashait orit. Tumekubaliana kwa sababu tulikubaliana. Unajua kuna watu wengine wanaendesha porojo huko mitandaoni, mtu ambaye hajawahi kwenda hospitali anaendesha tu porojo, oh, SHA haifanyi, SHA haifanyi, hajaenda hospitali, hajajisajili, ni porojo tu na propaganda wanaendesha kwa mitandao. Lakini hawa watu tutawashangaza kwa sababu Kenya hii itapiga hatua ya kwenda mbele. Mimi nasema watu wa Emurua Dikirr pongezi, watu wa Narok pongezi, tuendelee namna hiyo, na inamaanisha kwa kweli ile NHIF watu walikuwa wamejisajili milioni 8. Hii SHA sasa imefika watu milioni 22, kwa sababu Wakenya wameanza kujua na kutambua ya kwamba pale katika mambo ya afya tukiungana sisi wote tunaweza kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anapata bima ya afya. Kwa hivyo mimi najua mko na hospitali hapa level 4 imekwama kwama kidogo, si ndio? Mami hospitali tune lengo le bas koko mwai wa viongozi juu, na mimi nitashughulika na hiyo hospitali yenu, nihakikishe nimekubaliana na Ndutu vile tutaweka equipment. Nimekubaliana na mjumbe wenu Ng'eno vile tutahakikisha kwamba dunia hiyo inasonga mbele. Kwa hivyo tuendelee namna hiyo. Mwisho kabisa, mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa hapa Emurua Dikirr na watu wa Narok ya kwamba sisi, hasa mimi kama kiongozi wa taifa hii, nimeamua ya kwamba hatutaki tena siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko. Ndio sababu hiyo nikaunda serikali ya broad based, kuleta wale tuliopiga kura na wao na hata wale hatukupiga kura na wao, tuungane, kwa sababu umoja ni nguvu. Tunataka tuunganishe watu wote wa Kenya, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaangalia na zingatia na kuzingatia mambo ya maendeleo ya taifa hii.